Because really, what was the big deal? Because Sharon was saying ati ulimuita mkufi. You understand? Ati ulimuita mkufi. So people were like, really? Hata demu wa TikTok alikuwa hapo akasema tucheze hiyo recording. Recording ikachezwa. Recording kuchezwa, it was that part where you said our case is similar to that of Millie Millie. You understand? She would have been a statistic just like Millie Millie if you had not taken action to take her to a correct hospital where she could get good attention. That was it. So there is nowhere mahali ulimuita mkufi. That was just a simple comparison, and that's what people said there. Because alikuwa anauliza ati mbona amekutusi, anasema ati wewe ndio ulimtusi ukamuita mkufi. So people are trying to find the part where you called her mkufi and there wasn't any.
Allow me to say something, alafu nishuke. I know this case has really annoyed you guys, and Dia had you say today, and of course, I support you, that you will never support anybody. But for anybody coming to your platforms here, seeking help, I think from now onward, you have to look at the travel route of those people to get to this. Because I think that's something that even when you guys started hosting that lady here.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Someone is in trouble. Oh.
Hiyo sasa ndiye atakimbia na Sinkanso, wacha mitotos.
Umesema ataenda mbio.
Na huyu mtoto ni nani na kwa nini anatuchukia?
Atatangulia.
See, because I called out their lies. Sio uongo yao ndio ili nini? Ndio ili inawauma because niliwaambia tu ukweli. Ndio I called them out vile walikuwa wanadanganya eti nini? Eti hao ndio wameshtaki Samir. Hiyo ndio issue.
Yeah. But hawajai kuja kupeana update ya hiyo kesi. Yes.
Wanajua hawajui update. Utapata update ya kitu yenye hujui. Something you don't know, how will you update?
Na kesi ya Sharon, mi sikusikia story ya Nina umerudi, nilikutoa kidogo, kuna time nilikutoa juu ya box. Kesi ya Sharon na Nidi, conversation yako na babake ilikuwaje? Si kwa hiyo nilipitwa, maybe ilikuwa
Si babake alisema huyu mtoto amewachosha na hata hakuwahi bakwa vile alikuwa anataka.
ati alimuita lunatic.
Yeye aliita babake alimuita lunatic.
We
Babake alimwambia she's a lunatic and she's not educated. Hayuko civilized.
Diana, inafaa tukuite kivuruge. Unaona vile leo umevuruga huku.
Hey, nimevuruga nini?
Diana kivuruge.
nakwambia tangu jana, si leo Magi, tangu jana mimi ni mzuri.
Lakini leo amevuruga. Leo amevuruga kabisa.
Hauja notice mimi ni mzuri?
Wewe hata uko afadhali bana.
Mimi unajua Magi have always said that Diana is known for viewership.
Yeah.
Diana analetaga viewers kwa kila. Thank you planet, thank you for the galaxy. Thank you so much. Thank you. Diana, that is something we cannot take away from her. Whenever she goes, kuna viewership.
Yeah.
Na Diana kukam kwangu, watu walikuwa wanasema anaharibu platform, si ndio?
Yes. Na anakucontrol.
Yes. Kuharibu platform hiyo viewers, kumbe viewership ndio ilikuwa shida. The moment walikuwa wakarudi wakase no. Diana kukam kwangu hapana. Walisema I'm nobody without her.
Ah, yeah.
Yes, I'm nobody without her.
Lakini the fact is Diana unileteaga viewers. Diana anyway anaenda hata kwa St Clifford. Na naongea juu ya St Clifford juu huko ndio nilikuwa na discussiwa sana. So kwa St Clifford akienda viewers watatoka kama ni 100 waenda hata 500.
Yeah.
She's known for that. That is something we can't take away from Diana. So wakati wamekuwa akiniambia I'm nobody without Diana, now nimeelewa ni viewership ndio hawakuagi okay that she brings so much viewers kwa platform yangu. Wanasahau have never also complained about viewers.
Yeah.
Unajua that is hapo ndio sasa unajua ningekuwa na complain about viewers, so that makes them jealous of her coming here. Wakati alitoka all of a sudden nimekuwa mzuri. Oh, JB platform yake alikuwa sawa without Diana, blah blah blah. Saint akasema me I used to listen to Diana. Oh, that is a very beautiful gift. By the way, kuna time nilikuwa naweka hii ni diamond tree.
Thank you. Thank you, my love.
I think I should go back to use it as a nini live goal. It's very beautiful.
But let me ask you, JB.
Very destructive.
There was a
Unaona ile gift yenye ni destructive ni hiyo. Beautiful. Ehe.
time Diana, unakumbuka hii time Diana alisema amechukua break. The time she went for a very long break, eh?
Yeah. Yeah.
Ulibaki peke yako kwa platform na watu wako.
Yeah.
And I still noticed you were doing okay and you were having your usual viewers.
Na Magi hata hiyo, that is not even the point. Wale watu walikuwa wanasema bila Diana siwezi ongea, they literally logged out of TikTok wakarudi kwa Masudo. Like waliingia kwa Masudo. Na the moment waliona Diana amerudi, immediately wakaingia live. Guys, what does that tell you? What does that tell you? Diana has always been their content.
Yeah, clearly.
In fact, wao ndio hawawezi do without Diana. Diana went for her medical checkups and all that. Thank you so much, Planets.
The time alidisappear, si watu walikuwa wanashinda wanauliza anarudi lini.
Si tulianza hata kucheza music hapa kwa ma platforms mchana. Imagine a scroll. Thank you so much.
Unapata platforms mchana zinacheza R&B.
Imagine kina nani, kina Mwakio wakaanza kucheza matches na kina nani, kina Time wakaanza tap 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 the screen, tap tap tap, tuma rose rose tatu moja moja. Hatujafungua.
Love you too, Planets.
Thank you so much. Thank you for the love, Planets. Unasikia? Hiyo ndio ilikuwa, hiyo ndio content tulibaki nayo. People started playing matches, kina Tifi walianza kucheza matches, kina Time. Yani kulikuwa so boring, lakini ukirudi yani streets zinakuwa very busy. And then another thing I forgot to say, hata gifting ikaenda chini. Mimi siwezi sema like kabisa sikuwa na giftiwa.
Yeah.
I have some few angels who show up, lakini ni very hard kusikia sauti ya live goal imeachiviwa. Ilikuwa very hard kwa ma platforms hata za watu. Watu wa kuingia live mchana wakaanza kuingia mpaka usiku kwa sababu hawako wana believe what was happening.
Sasa huu Diana, thank you Planet. Huyu Diana tutamuita Kivuruge, Diana Rose Kivuruge.
Unaona? Nikivuruge we nikivuruge. Hivyo tu.
Because leo amewasha, jana aliwasha moto akaenda, tena leo sasa amekuja akapiga bomb
Aha.
mahali kukawaka.
The audacity ati yani mi hata nashanga. Thank you so much, Planet. Oh.
Be for the Kogi.
Thank you. Thank you so much. Wow.
Planets, thank you.
See love, see love.
Oh, yeah.
Oh.
Hii love ni mingi.
Hii unaona hii nini gift yenye anatuma? Naijua na live. Unajua kila mtu ako na gift yake. Hii ni ya Live. Live anapenda kutuma hii sana.
Leo Planet ameshika kwa mali malove.
Sana.
Planet ni mtu wa Masimba na universe.
Oh really? Wow. Ala, unajua watu kama hao hawatakai kushow off. Amezima level.
Exactly.
Eh?
Lazima mniachie Planet wangu pole pole.
Alishazima level, hataki kushow off.
Platform, hii platform mliamua ati nurses akisema tunaenda kwa council.
We are going to the country.
Ficheni, ficheni, ficheni planet wako.
Wacha nikwambie.
Ficha planet wako asianze kutusiwa. I think she's protecting herself.
Huyu hawezi kutusiwa. Utampata wapi?
Kesho ni Monday. Kesho ni Monday. Mwenye anataka kufika Nursing Council, please amka saa 12 because kuna kwanga na traffic jam.
Hizo ni za ya mumechokoza
So that by 8 wakifungua gate uko hapo.
mumechokoza mtu mwenye hata yeah.
Alikuwa idle, ni kama alikuwa na wangoja.
So that
Ni kama alikuwa na wangoja.
Actually, wacha nicheke.
Candy, thank you.
There's just something on this app. Ai, ai.
Oh?
Thank you, Candy.
Umesema chest thumping iko impossible in a different level.
Kabla ya traffic woye, watoke kabla ya traffic wasichelewe. So that mlango gate ikifunguliwa tu hivi unahakikisha mguu yako iko ndani.
Thank you, D. Ah, watu wacha nikwambie na ama stori zao zenye wanasema sijui nini.
Nursing Council is an institution to be to kupelekewa ujinga ya TikTok. Mtashangaa.
Ati nimpikieni na perfume.
Ah, kwani wewe Kandi, kwani umesikia tunanuka?
Eh, koma. Chekesha. Mko na maneno nyi watu mniwache.
Ama tumevuruga baka kukanuka, unataka fresh air?
Eh, hadi.
Lakini mimi ni mchokozi guys. Mimi pia ni mchokozi.
Wewe of course.
Nilikuwa natafuta nini? Nilikuwa natafuta nini kwa hati by the way?
Wewe ni mchokozi sana but lately umekuwa tu mchokozi so utazoea tu hiyo uchokozi wako usurvive nayo because I think hiyo ni kitu sahii una enjoy. Unajua saa ingine watu enjoy kukuwa wachokozi and it's in them. Ati tumenuka sweat koma.
Diana Rose,
Mm?
nani amekutumia Universe ukakuwa na 441,000?
Chekesha.
Hmm? Nani
Chekesha wewe enda ulale.
Najua alikuwa analala.
ametumia Diana Rose Universe 10?
Go sis, go back to sleep.
Huh? Okay.
Enda ulale. Ukishaamuka utaamka tutatuongelesha vizuri.
Yeah, Lucky, thank you Lucky. Lucky sijakuona leo. Leo uko chini ya maji, I think unashindwa kunaendaje huku. Thank you. Thank you so much.
Thank you, Lucky.
Mara ulisikia? Thank you so much Lucky. Thank you girl. Ulisikia nani Maggie? Hey, JB wasn't happy that D came back.
Nani?
Mm?
Hiyo ni saying.
Nani? Nani?
Si maana list hapa nje.
Thank you, Lucky.
JB wasn't happy, lakini they are not giving explanation for that.
Yeah.
At that is why she was This is just, mimi ni Mkisii, mimi ni yule mtu siezagi, niko very quick.
But you see TikTok is a place where
Kuna vile Wakisii tuko yani. Eh? Una react hapo hapo and
TikTok is a place where you can disappear from and come back as you wish because hakuna mtu amepandwa hapa.
at the way JB reacted, hakuwa anataka Diana arudi, alikasirika sana. Like these people know too much, wananijua zaidi.
Mm.
Mimi mwenyewe nilikuwa naambia Dia aki please kuja usalimie, but akanipigia siku moja akiwa hosi kwa hizo mamashine eh? I was like okay, take your time, utarudi tu. Huku TikTok nini zilikuwa zimekauka. People were never busy talking about anything. Watu wakaanza kucheza music eh? Watu wakaanza anaingia live ananini anarudi mchana na usiku, na saa hiyo ni watu wa mchana eh? Because they can't believe zile coin wanaenda nazo home eh.
Kandidana amewambia siku moja atagurumisha Lions, muogope nyinyi. Msimchezee na perfume zake.
Candid, siku moja nitagurumisha Lions, mniogope. Siku moja tu surprise.
Kwa King Rosso, kuja hapa uende ukiangushia kila mtu twa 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 moja moja.
But for now tuko sawa na maperfume bado. Tuko poa tu bado na maperfume. Level 23 umegift pia wewe.
But siku hizi mimi, by the way, you guys, if you've not noticed, mimi siku hizi hapa kwa TikTok I go anywhere. Si hata leo asubuhi nilikuwa kwa Gigidola. I go anywhere. And you know the reason why nilianza kuzurura kila mahali is because people started this narrative that watu wa Diana, they are not supposed to go anywhere. Ati wanaambiwanga wakae just in one place.
Hakuna mtu ashaiwakataza, of course, ashaikataza mtu.
Yeah? I go anywhere and everywhere. And if you don't want me in your platform, just block me.
Lakini Gigi hata kumwatch siwezaji.
Huyo pia ndio another one. Huyo ndio sasa nini the ushago version of Okaro. Hey,
I had to panda. I was very tempted to panda because I actually found them discussing.
I don't think ako normal. Hebu niambie what happened kwa hiyo live by the way. Hebu niambie.
Nilipata wakidiscuss hii issue ya Sharon. Actually, Sharon alikuwa hapo juu.
By the way, they were defending you.
Yes, actually today even Gigi sided with you. They were defending you because
Mi niliona juu alikuwa anazumiwa.
sema tulimtukana, but people listened to even recordings na kuna mahali ulimtukana.
I think hata aliniblock.
She's the one who actually responded to you akikutukana. So we were there and me, I was trying to say that Sharon should just remember at one point umemsaidia. Irregardless of whatever happened between you guys, anafaa kukumbuka umemsaidia at some point. And the fact that you saved her life, ye hata akipata mahali unacharazwa, mahali unatukanwa, ye anafaa tu kwanza akue mtu wa mwisho hata kufungua mdomo akikuongelelea. You understand? And she has been insulting you. And I know she's being incited by some quarters to insult you because really, what was the big deal? Because Sharon was saying ati ulimuita mkufi. You understand? Ati ulimuita mkufi. So people were like, really? Hata demu wa TikTok alikuwa hapo akasema tucheze hiyo recording. Recording ikachezwa. Recording kuchezwa, it was that part where you said our case is similar to that of Millie Millie. You understand? She would have been a statistic just like Millie Millie if you had not taken action to take her to a correct hospital where she could get good attention. That was it. So there is nowhere mahali ulimuita mkufi. That was just a simple comparison, and that's what people said there. Because alikuwa anauliza ati mbona amekutusi, anasema ati wewe ndio ulimtusi ukamuita mkufi. So people are trying to find the part where you called her mkufi and there wasn't any.
Allow me to say something, alafu nishuke. I know this case has really annoyed you guys, and dear had you say today, and of course, I support you, that you will never support anybody. But for anybody coming to your platforms here, seeking help, I think from now onward, you have to look at the travel route of those people to get to this. Because I think that's something that even when you guys started hosting that lady here and buying a phone, doing what, I was really concerned down here. I was just looking at you guys and I'm wondering, did you guys know where that person had come from? Because when that person comes from a platform that really highly disagrees with you guys and comes here to report that platform as scandalous, already you're seeing that person is targeting you. That person knows if they come here to talk about that person that you don't like, then you're going to support her. And that is the same thing that she did when she left here. She went exactly hunting for people that are not in good terms with you. So this is an individual that is knocking people's heads. So if it was just a genuine case coming from nowhere, that would be something that you'd say, you know what, this one, let's help. But really, you look at where that person has come from. Coming in to report that other person to you, that other content creator to you, that was already red flag enough that I was crossing my fingers that you don't take her up, but you did. So hopefully that's a good lesson for the future. When you see that route of travel to your platform, whether it is so genuine as what, it's just safe to say, you know what, Just somebody else will pick you up and help you. But because you've come from that other place, go back there and finish with them. Because that essentially is somebody that is looking for you to continue fighting with that person. And that is why when they left here, they literally went hunting for the person who was insulting Diana today. So that's just something I wanted to tell you guys. Just look at the route of travel. It will help you know if a case is genuine or it is a very clever person that is knowing and playing a card game. Because this individual was playing a card game and is still playing a card game. Because the individual knows if they go up open alive, talking about Diana, then those enemies of Diana will be throwing in all gifts to her. Because if you look at her caliber and the caliber of those people, it doesn't even rhyme. Those people are doing that to her because they want to Felicia Diana. So that's just simple and clear.
I even actually told her candid leo because there was a kikao for her kule kwa Gigi. Nikamwambia actually she's using Diana for Mboka. That's what she's simply doing.
Yeah, exactly. Exactly. If Diana quits today, if Diana like forever now says, you know what, guys, I am never coming back here, and she goes for even 6 months, this lady will not get any gifts. She'll not get at all. So she's getting it because she's up in arms against Diana, and Diana's enemies are very happy about it, and so they're giving her gifts for what she's doing. So that is simple. So the fact that she came from Lady Jacqueline's platform coming here, that was already a clear red flag that I did not expect that you guys could pick up. So hopefully that's a good lesson. That's all I wanted to share, guys.
You are very right. You are very, very right, Nani, Dr. D. And again, every day we learn, eh?
Now she's using the same phone to abuse Diana. Yenye alibaiwa.
Lakini niliwawarn, niliwawarn,
Akis,
niliwawarn. I warned you.
I know time ya Miss Kara na hii ulisimama kando, but you never warned me, you came too late.
Ah, baby, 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 baby.
Ulikuja ya nani, you kept on complaining.
Nilikuja ukaniambia tushatoa 5000, nikakwambia wachia hapo juu nilijua utarudisha kimbelembele huko.
Yeah.
Nikakwambia stop right there. Diana akanipigia simu ati oh, aki tuko nikamwambia oh, okay. Nakuja niko busy kiasi nakam nakam koma koma
Hata mimi nilimdodge mara ya pili. Diana, now I want us to talk about nani?
munikome.
I want us to talk about Sharon kiasi. Diana, do you remember day one? Mimi niliambiwa niko na roho chafu. I still remember I was in the city. Mimi, I keep on telling you I hate liars. Mimi nilikuwa kwa Lady J wakati alikuwa anahitaji 1500 ya scan yenye tunaambiwa by the time aende huko already alikuwa ashameza dawa, mimba ilikuwa inatoka, she was bleeding. Lakini hii hatukuwa tunajua kwenda pale kwa nani. Diana, I hope unanikumbuka, unanisikiza kwa sababu nataka kukupeleka polepole tena nikuudhi kidogo, kwa sababu hiyo day yenye nani alikuja anaitwa nani, Fanush, tukiwa kwa city, mimi watu walikuwa wananipiga mawe because you seemed to understand this bitch. Yaani watu walinilima mawe wakaniambia, unajua mtu anakuambia uko na wivu mpaka unarudi unajiuliza ama JB kwani uko na wivu ya nini? It's just, like wivu ya nini sielewi. Huu mtu anachangiwa mpaka phone. Wivu ya nini? Yet I have the latest phone in the market. Yani nilikuwa nashangaa na watu lakini singeza argue, but I felt it because mimi I only came out to say Lady J is not my cup of tea, but huyu mwanamke is lying kumharibia jina. Unajua kwa nini hiyo story ya Sharon ilistick na mimi? Sharon alikuwa kwa Lady J, then Lady J tunamjua na michango. Sharon akawa anahitaji 1500, so akasema 2000, apewe 2000. Lady J kama Lady J akasema hiyo 2000 ifanywe nini? Ichangwe. Queen of England anachangisha 2000, na that is why story ilistick kwa kichwa yangu. Yaani Lady J anaweza ambia watu wa platform yake wachange 2000. Akaambia Sharon leta namba, namba ya Sharon ikapiniwa. After like 10 minutes akamuuliza umepata pesa ngapi? Akamwambia 5800. Na kuambia immediately Lady J alishtuka, kumbe pesa zimepita 2000.
Akaambia watu, nilikuwa nataka nini, mafundi wangu wako hapa wamenisimamia. Hivyo ndivyo alitoa namba ya Sharon akaika yake. So it was 5800 and she needed 1800 for the scan, but Lady J said 2000 is okay to give her. Vile aligundua zimeenda double, akastop na kuintroduce namba yake immediately. Juu Lady J ni user, ni teka, so aliona there is no way I'm helping this girl apate so much money na sio mimi nafaa kupata, ndiye akaleta issue ya mafundi, na hivyo ndivyo hiyo story ilikaa kwa kichwa. So wakati niliona umempandisha pale na anadanganya, anasema Lady J alichanga kwa simu yake akampatia 2,000, niliwaambia nope, it is the small lies that irritate me. Nikamwambia alipewa 5800 na pesa ilitumwa direct kwa simu yake. And from that day, na wakati alikuwa anaongea anasema aliniambia atachukua watoto wangu, aliniambia atachukua watoto wangu, akaniacha, alafu akachangia mwingine 18,000. Kukakuja de mwingine alikuwa anataka usaidizi, so huyo de mwingine akapewa hiyo 18,000. Sharon akakuja complain kwako. Kwangu, to me that is entitlement. Hakuwa anataka ule de mwingine asaidike. Yeye shida yake ilikuwa ya 1500. Kwa nini asikie vibaya kama wa 18,000 amepewa? Nikajua huyu ako biashara. Kidogo kidogo Fanush hiyo siku hata nakumbuka tukiinteract na yeye. Fanush akasema juu hiyo time mimi hata before then nilikuwa najua siwezi share platform na Fanush juu ya ile time ya kitambo ya Google, nikakuja kugundua ni mtu mwenye hana hata maneno. Akapanda hapo juu akauliza simu, simu ikanunuliwa.
Kisha Candid ana request.
Mimi nikasema eh? Nani?
Candid.
Okay. Mimi nika Candida, hapana, Candida yuko juu, Wairimu Athika ndiye ana request.
Nakwambia umpandishe hapo hapo chini ana request.
I think nini comments zilikuwa filtered alafu hiyo yake ika pop up so ika show up hapo saa hii.
Oh,
TikTok ili run whatever, wakaona hakuna haja ya kufilter comment yake.
Ah, okay.
okay.
So ika show up saa hii like after alishaulizia apande na nini time alishapanda akaenda.
Okay. Ah, okay.
Hiyo ilikuwa kitambo, si sahi.
Okay, sweetheart.
Na kaa tu hapo D wewe koma, nina swali kwako.
Basi ukae tu.
Ui.
Iko swali.
Nina maswali kwako kidogo. Endelea nani JB ehe.
So hiyo day one, Diana, sasa hapa niko na wewe. Like nataka kukuambia sometimes tunaonanga vitu zenye huwezi ona. Imagine wallahi ungenisikiza kutoka day one, maybe haungekuwa mahali uko kama hatungekuwa, because history ya Sharon imetudhalilisha wengi. A lot of people have been attacked, people gave their money, and it's because you chose to show her mercy. Hata sielewi, because hiyo siku nikakwambia huyu ako entitled. Mimi nimemsikiza venye ni kama amekuja kuripoti Lady J alichangia mtu mwingine 18,000, yeye akampatia tu pesa kidogo, unaelewa? Ati na akamdanganya ataadopt watoto, mpaka nikamuuliza kwani akona children's home, you know? Watu wakaniambia nina roho chafu, nina nini. Mimi ile kitu ilifanya nikakamna nikasema hivyo is because first of all niligundua ni liar. Pili ni mtu ako entitled, alikuwa anaona ni yeye tu anafaa kusaidiwa. Na remember that one she carried it mpaka kwa yule mwenye chief alikuwa anataka kusaidia, sijui ni nephew wa chief. Mnakumbuka? Kwani kesho mnakumbuka? Watu walikuwa kwa hiyo live wanakumbuka. She made me look like a fool. Haya. That is why I keep on saying mimi sikumtolea pesa. Mimi ile huruma niliona juu niko pia na kwa carried away very fast. Nani akambuyia phone and it's because of you. Fanush akakuja akambuyia phone hivyo akaishia kuishia. Nikaambia Diana, I can't wait. Nikaanza kukuuliza Sharon amefika, nikicheka ile sarcastic because mimi na nikawambia hiyo simu mmemnunulia hiyo ni simu ya mboka because Sharon is here to stay. I swear ile mboka nilikuwa namaanisha si ya tap tap. Mimi nilijua Sharon ni mkora.
I had a feeling ni mkora juu ya kudanganyia Lady J. Nilijua ni mkora. So nikasema, Sharon needs a good phone because she's here to stay. Sharon is here to stay. Sharon anaingia mboka. Watu waka confuse hiyo, wakafikiria anamaanisha ile tap tap send a rose. I meant ukora hii yenye anafanya saa hii. Huyu ni mtu alibaiwa kiti na akakuja kuchangisha. Like she needed a good phone ya kushinda kumweka hapa kwa hii TikTok Kenya. Mimi nilijua ni mkora wa kutafuta wale watu wa kutafuta kastori kakuja kuchangiwa. Si kuona Sharon akiwa na ka tap tap send a rose ya match. Si kumuona hapo. Haya, nikawa nakuuliza Eddie, Sharon amefika home. Unajua, cause mimi nilimuona kama mtu mwenye si honest. Kidogo kidogo, yes, akawa amefika home, nikafeel at least hiyo. At least that one, at least ametravel, ni ukweli. Cause mimi hata the first time alidanganya ile kidogo, nilifikiria hata hii kusema kuna 4 kids ni uongo. You know, once umedanganya kitu kidogo, everything else becomes a lie. To me, that is, mimi kutrust mtu inakuwa very hard. Once nimekushika na lie ya kwanza. So mimi kukuuliza ile time sasa sijai kuambia mbona I kept on asking you Sharon amefika home, it's because I thought Sharon hata wale watoto hana, ni story alikuwa nayo. But hii akaenda akaonyeshana watoto walikuwa nini hivyo, hiyo story ikaisha. Haya, akaleta wazazi. Time ya wazazi ndio mimi niliguzwa. Me, I saw humble parents. And vile walikuwa namuongelesha, okay, I think ni venye nimelelewa na mama strict. Sioni kama mamangu angenitolerate na mimba kama sijaolewa. By the way, for your information, mimi niliolewa juu ya kushika ball. Si kuolewa because I was ready. Juu ya kushika ball nikiwa 19 years. I disappointed my family. My brother came for me because nilistop kole, niliachia kole, amenilipia, alinifuata mpaka ushago mahali tumeenda matanga because hangejua mahali naishi, but home alikuwa anajua ni wapi. Akanifuata time ya matanga kwenda kuniambia no kuja, but hakuwa anajua niko na ball. So I just wanted to tell you nilitoroka juu ya madhe. Nilijua madhe atanikula na meno. So nikaona ni wazazi wenye ni kama wanaelewa dota yao, ni kama wanamuelewa. Like me I saw this caring parents, wameachiwa watoto and they are struggling to feed them, you understand? So nikakuwa na soft spot kwa mamake. When you asked her question, how many packets una pika nini mandazi in a day, and she said one packet. And how many would you love to nini in a day to bake ndio itoshe mahitaji? Then the mom said 3 packets. Then I said I'll buy a bundle. Then I sent 5,000. Mimi, that is why I keep on saying me, I never supported this bitch. Mimi nilisupport mamake biashara. Mimi pesa yangu ilienda kwa biashara from my heart. Yes, najua pesa ikichangwa inachanganyika, haionekani hii imeenda hapa na hii imeenda hapa. But mine, my heart gave to that mother, not Sharon. And that is why when you came to me kuniambia JB, unajua jana it was bad, Sharon situation nini hivyo, aligonjeka, she miscarried, and you didn't even tell me what was happening because you had been told. Au kuniambia, ukaniambia I want to try and raise funds because she was rushed to Aga Khan. Funds ziliraisiwa kwa Beauty. Mimi nikakuja nikapata box imejaa, nikatoka mbio nikarudi kwa gwanda langu la kijeshi because my heart was not there to give Sharon anything. Mimi si mtu wa kujiforce, siwezi peana nionekane, nitapeana kama roho yangu inataka. And that is why I keep on saying I never gave her a coin. My money went to the mom. The mom is business. Nikakwambia huyu ako entitled. You kept on saying ako na traumas. Na wakati ile ya kuna siku alikuja kwa platform ilikuwa ni ya TD ama, nikakwambia Diana, Sharon ataingia magazeti na atakutusia huko. I swear, Sharon alikuwa amesema mimi Siwezi hata panda platform ya mtu, hata 30 minutes hazikuisha. Tulikuwa tuna Zoom Sharon magazeti akidai accountability. Sharon alikuanza na accountability kama ukumbuki, akidai kwanza siku ile alisema, aliulizwa kawa watu wajengewe, akasema hapana. Ile ndio siku nilijua we are not dealing with a normal human being, we are dealing with a sick person mentally. Kidogo kidogo ndio besi yake ametushtua na stori za Sabina Joy, ati yako mpaka na laptop. Mimi singe hata imagine Sharon anaweza jua kutumia laptop because alikuwa anajipresent like this naive person, and that makes that bitch very very dangerous. Nani hapa anaweza? Mi mwenyewe sina laptop guys, my kids have, lakini mimi sina. Inamaanisha Sharon ananishinda kwa laptop. Hii inamfanya akuwe very very dangerous because akikuja hapa anajipresent kama huyu mtu naive, but she ain't naive. Hebu ona venye amekucharaza. Nani alikuwa anajua Sharon anaweza tamka jina Ozempic? Nani alijua Sharon anajua diabetes, mtu meza Ozempic? Kuna mwenye anajua hapa? Ndio hizo true colors, the mask is off. Ile mboka nilisema naingia ndio hiyo. Tuko hapo sahi. Yeah, tuko hapo. Babe, you wanted to comment something about Sharon. When you warned me, yes, I listened. Nilikosa morali ya kuendelea na yeye.
Munipatie hizo record. Munipe hizo recording. Kwani ametusiana?
Oh my God.
Ametusi Diana?
Ewe.
Hebu munipeleke na Rien.
Sasa wewe tutakusaidia aje?
Cheza recording babe.
Kwani hii vita yote imeanza aje? Enyewe nani enyewe Kemi unakuaga nyuma. Ah ah. Mi nimekataa.
Poleni basi, poleni.
Si ya leo ndio ilikuwa wasi wewe.
Munipeleke na Rien guy. Kanatoa wapi nguvu? But anyway,
Beauty, did you upload nichezee nani? Diana, hizo clips zinapatikana wapi nichezee Kemi? Juu ni kama ashikanishi, haelewi.
Oh, ile ya Ozempic.
Hebu mchezee kidogo yenye alitusi Diana.
Ile ya Ozempic ni yangu, ni rekodi moja sijaipost.
If Diana you are okay, Nani Kemi atachezee waelewe.
Okay.
Wacha nikwambie in which I'm not even shocked.
Yaani watu hawaja nini, hawajasikiza mcharazo ya nani leo?
Yaani alifungua tu live akaanza kuaddress Diana tu
Hawajasikia.
Ui, wachezee babe, wachezee please.
hivyo.
Na
Ah,
Maye, mtaniua.
amepata a lot of support, usisahau hiyo.
Before mwanze kucheza recordings, please Diana Rose, spare me the trauma. Spare me the trauma. Unasikia? The trauma,
Diana sahii hawezi ongea. Hiyo time alishinda kuniambia ni trauma.
the trauma that I want you to spare me.
Eh.
Please, tafadhali, tafadhali, tafadhali usirudi tena kusema ati Maggie Thatcher is a better nurse than watu wa nani in dollars. Utafanya ni uwawe.
But it's true.
Utafanya ni uwawe wa jameni, please.
So you want me to lie?
Utafanya ni
Mimi mwenyewe
You want me to lie?
uwawe.
ukiongea story ya miskara karibu ni kwe oncologist. Mimi kidogo tu tungeendelea wiki moja, ningeenda River Road nitafute certificate na ni graduate. Ala.
JB, hebu nipande na simu nyingine.
Wewe di, you seriously injured some egos and I'm honestly suffering for it.
Niwacheze rekodi.
No, that's mine. I ordered it.
Ni ukweli, that is why unakula bullets saa hii. Kwani unafikiria ni
Wait,
By the way anapigwa juu ya hiyo.
bure?
Ndio sababu unaona nakulishwa bullets.
Wacha nikwambie.
Nakulishwa bullets because you said I'm a better nurse than some people earning in dollars.
But wewe Kemi, mbona umeitwa Zuzu? I thought mimi ndiye Zuzu.
Nimeitwa Zuchu na nani?
Sasa Kena amesema we ni Zuzu.
Ala.
Ha, utapata marecording hapa nje basi.
Ngojeni nimalize kuongea na Diana Rose ndio siku nyingine asijaribu kusema maneno kama hiyo.
Ah, amesikia. Hadi amemute.
Mimi hautanifanya nipigwe risasi ya kichwa huku.
Ushaniambia we koma, siwezi kataa kunini. Siwezi kataa kusema the truth ati juu utapigwa mawe, upigwe tu mawe. Mimi si, I'll just stand on my truth.
Umerudi na the same.
Ngojeni niuawe. Ngojeni niuawe na nurses wa dollars, shauri yenu.
Ngoja, ndio nimeland kweli hata mimi wacha niulize. Diana, kwani umetumiwa Simba? Ai.
Ashangaa Diana kona 452,000 coins, 10 universes.
Eh.
Mko na ujinga nyinyi watu.
God Almighty. God is able.
Eh.
Okay, so niwacheze recording.
Yeah.
Semi,
Haya.
Wapi?
Ako wapi huyo Candy Love?
Tena wapeleke tu hapa karibu kwenye anadanganya Black Forest hapo.
Na mjue Candy Love ni pseudo yangu, lakini nisha change nini jina. Leo wacha nijitangaze.
Oh, wewe ndio Candy Love.
Yes, nisha change, hamtanipata ngo.
Usha change mpaka hati.
I hope umechange mpaka username.
Nimesafa kwa hizi street.
Ile kizungu yenye Candy Love anaandikanga sio yako.
Nimechange mpaka user. Babe, nimechange mpaka user. Haya, twende nalo.
JB, kizungu yenye Candy Love anaandikanga sio yako.
Oh my God, come on now. Na ujue, acheni sasa niwaambie, acheni niwapee short story ya pseudo yangu.
I'm just saying, nasema tu ukweli. Kuna Candy Love mwenye ehe.
Pseudo yangu nishaipepetwa kwa TD nikashindwa kujitetea kwa sababu nilikuwa najitusi mahali. So nikiwa najitusi ilikuwa for survival.
Mm. Ah.
TD kukuona akakuokota.
Nilikuwa najitusi mahali for survival. Then kurudi kwa TD nikaokotwa kwa comment section.
Mm.
Thank God TD hakusikiza. Wakasema huyu ametoka kutusi JB sahi. Unafanya nini hapa?
Koma.
Nilishindwa kujitetea.
Why I don't like pseudos.
Yaani unajua pseudo ya Candy Love?
Uko na ufala sana babe.
Mm.
Nimechange sahi mpaka username, hamunipati ngo.
Mi najua Candy Love.
Hamunipati.
I know the original Candy Love, najua ni nani.
No, Candy Love is my pseudo.
No, there is a Candy Love that ilikuwa inatafutwa
Ah, koma wewe,
mahali.
Ah, wachana na hiyo conversation Diana, we nani?
wewe nawe nyamaa. Nana uko na ujinga hata wewe.
Si tumemaliza hiyo story. Koma, funga hiyo chapter, hebu tuchezee recording.
Nana anajua Kenya anaongea. Haya, tuendelee.
Kwani mimi ni mjinga tena? Hebu funga hiyo chapter.
Sikia venye naokotwa hapo.
Chapter closed.
Haya, sikia.
Then take this.
Some anicheze, sorry.
What did you say?
Ongeza udaku. Kuna mtu siku hizi anafungua kamera anaweka uso yote kwa kamera ndio tujue uko na mimba, na hiyo mimba tunaiona kwa mapua.
What? They wait. Huh?
Mimba iko kwa mapua.
Nani huyo?
Unafungua kamera unaweka uso yote, unatuwekea uso yote kwa kamera.
Huyo ni nani jamani?
Tunaona mapua. Mimba iko kwa tumbo, tunaonanga mimba kwa mapua.
Ni Chinedu.
So the more you bring the nose on camera, the more we see the pregnancy. Congratulations.
Ni nani?
Soma.
Oh, Chinedu. Ah. Chinedu hata bila mimba anakuwaga na pua kubwa nanyi.
Mm. Mambo ya Chinedu ni kubwa.
Eh.
Mm.
Ala, mimba ni ya ile time ya nini ya
Hiyo tu ndo
Hapa nyinyi hamwezi udaku kwa
Dubai.
hiyo tu ndio alipatiwa kidogo kubwa, lakini ako tu msichana.
kutumia. Kusikiza udaku kwa kutumia.
Eh, ni mrembo, ni mrembo pua, lakini anakuwaga nayo. So na, that is why sija notice.
Mm.
Guys, hebu niwaulize, mimba ni ile ya Dubai?
Mm.
Ah, kwa hivyo mtoto ataitwa Sheikh kama ni mwanaume.
Mjinga.
Haya, basi nani Beauty, chezea watu wenye wamechelewa kusikia.
Na mbona mimba ya Chinedu haingojewi yawa bile yangu inangojewa na Okaro.
Basi.
Na si Chinedu si angeshazaa kitambo ama nani Okaro mwenye ana monitor mimba za watu kwa TikTok hajafikia ya Chinedu.
Haya, tuendelee basi.
Haya, ekeni recording basi, wacha nikae vizuri.
Musikie mcharazo wenye walipitwa juu na waona comment section. Leo nani Sharon alicharaza. Tuende nalo.
Aya, so pale nacheza kuna ka music kidogo mtaipatia like a minute because nikisonga mbele nitaenda mbele sana. So mkisikia ngoma mtavumilia tu kiasi.
Eh, ndio pink.
Koma.
Yo, kumbe nimetoka.
Sharon, hebu kwanza pause hiyo music niulize swali.
Yes,
Ebu pause kidogo. Jana ulifungua live ukatukana Diana.
nilimtukana saa ngapi? Mimi sikumtukana. Mimi nilimwambia achane na maisha ya familia yangu. Mbona ananifuatilia? Hivyo tu.
So Candy Love, Diana alitukanwa wapi?
Ako wapi huyo Candy Love?
Candy Love unmute.
So ni mimi hapo wamenianzia.
Kandilama hapa anaingililia na Kasanta na sijui ni nini anakuanga anamuulizia. Mkikuwa tu you're a fan
Nilimuuliza if they are okay with her behavior.
JB tulia, sijui kwa nini nimekuita. Kaa huko nyuma.
Haya. Okay.
Sijui kwa nini nimeita JB.
you're a fan in
Hapo network yao ilikuja ikakuwa mbaya kiasi.
denial. Act like one.
So
But hawezi hata usimute kama mlisaidia, hata kama mlisaidia, ni lazima ushindane ukipigia familia ya mtu, ni kama mko kwa relationship.
yawa.
Hebu weka kidudu mtu na ujibambe,
Aya, wacha sasa.
Nini ya?
Hapo kwa hiyo kidudu mtu is gonna be very noisy.
weka kidudu
Wacha niisongeze mbele after hiyo kidudu mtu, alafu tuingie kwa main part sasa na address.
Mpaka na chief anajua atapigia mpaka ule.
Bas, ngojeni kidogo tu. Msijali, these are raw unfiltered clips. So sorry. Aya, Black Forest pale alishuka akamwacha akanyage peke yake.
Sisi si wajinga. Haikuwa joke, haikuwa joke, yeah, haikuwa joke. Hiyo haionekani kama joke. Si alisema atani address nikiwa na pingu kwa cell. So niko kwa cell ndio hii, niko na pingu. Pingu yangu ndio hii hapa.
Acha niweke kamera.
Pingu yangu ndio hii. Niko na pingu. Eh? Pingu yangu ndio hii. Na ninajua kuna namba najua ako namba ya mamangu na babangu, ako na namba mpaka na chief. Anajua atapigia mpaka ule assistant chief, atampigia. Juu last time babangu alinipigia simu ati Abigail alimpigia simu.
Oopsie.
Abigail alipigia assistant chief simu. Unaona? Abigail alipigia assistant chief simu akisema ati mimi natusi Diana Rose. Siku gani
Sikia hii umbwa, mimi niko na namba ya assistant lini sasa? Hii takataka hii.
nishawahi tusi
Abigail, hukusikia hii recording?
Mimi sikusikia, mimi nilikuwa na namba ya chief lini, nilitoa wapi namba ya chief?
Hala.
Hii takataka mimi nikome hii. Hey. Iende Sabina Joy pole pole, mimi siendangi Sabina Joy.
Unafikiri kwa nini nimemwaddress leo na uanga si address that much? Hii imenibore. Alafu hii
Mimi hata namba ya chief nilitoa wapi? Namba ya chief Diana sijako nayo. Mimi alinipea namba ya chief lini? Alafu mimi naweza fuatana na yeye. Ni umbwa aende ioge. Niletee maujinga zake.
Haki ya Mungu, Abigail unibamba.
Hapi hakusikia vile mchana tulikuwa tumewaka na hii story. Kitu iliniwakisha
Mimi sikusikia.
Hadi kumbe tuko wengi hatukusikia recording.
juu haijapostiwa. Hakuna mtu amepost mwingine unless otherwise.
Diana Rose na isipokuwa ni jana nimemuongelelea.
Twende nalo.
Sijaifungua live, sijaifungulia Diana Rose live. Ni jana na leo peke yake. Eh? Na hiyo imepita, ilikuwa last month. Abigail anapigia assistant chief, anaambia assistant chief ati nini kweri nyami nyari no, eh? Kweri nyari na achane na kutusi. Mimi nimewahi mtusi wapi? Na yeye ndiye ananitusi.
Sasa mimi mwenyewe hata sijui Kijaluo.
Ananiita mimi ni marehemu mtarajiwa.
We Beauty ngoja. Kwani umeweka hii kitu kani niko soba? Mimi mwenyewe hata sijui Kijaluo. Niliambia chief nini? Akisharana ananitafutanga aki. Mimi hata sijui hii kitu hii. Mimi hata sijui Kijaluo, hata sijui nini. Sasa alisema ati nyamini nyamini, nilisema wapi?
Thank you JB. Mshahara kwa Zuma yawa. Allah. Haya, tuendelee Abi.
JB pia mimi niweke nataka kuzoom after beauty, mimi nataka kuzoom. Mbona umuku nilipa? Thank you yani. Mimi yani huyu mbwa inanikasirisha.
Tuendelee Abi.
Ni sawa tu.
Ni refu rekodi.
Mtaniua siku moja.
Haya, shikilia roho kidogo.
Zoom.
Haya, tuweke basi.
Utasikia zile zitakuwa annoy. Bado hujasikia.
Mtu wa mute Abigail sasa.
Ananiita huyo assistant chief tutaenda. Ni sawa, ni sawa, muende. Ananiita aje marehemu mtarajiwa? Na mimi niko na watoto wenye wananihitaji.
Niko na watoto wenye wananihitaji. I have my siblings.
Uko na namba ya assistant chief?
I have my siblings.
Sharon, uko na namba ya assistant chief pia wewe?
Yes, I have. Nikose nicheke.
Nitumie inbox. Nitumie inbox.
Nitakutumia. Nitakutumia.
Acha ni drop mcharazi.
Eh. Mm? When did all this happen? Ni kama vitu mingi zimenificha. He, nakwambia yawa ah, ah.
Yaani ngoja kidogo.
Mimi naye nimetoka na hawa
Hadi mpenzi wa chote huko ni moderator.
Na si ni moderator kila mahali wewe.
Atakuwa moderator.
Si ni kila mahali, sio ndio job anafanya.
Kutoka kitu.
Akinaona venye she's hating on me kila mahali, I'm like, go girl, get some rest because mpenzi wa Ochoti, you know what?
Lakini tangu no. Babe, tangu ni mcall out kuambia Diana akatafute kaburi ya bwanake, hata siku hizi hata andikangi hivyo.
Ehe.
Aliwacha. Alikuwa ametuchokesha kila mahali.
Ameacha hiyo ya kaburi, lakini hating on me guy.
The lady who just dropped on that zooming, I had her say today, yeye atanunua madui wa Diana water, and if Diana calls that Sharon's dad again, she's coming for you.
Forest, sijui Black Forest.
Yule anatafuta kuadresiwa na Diana.
Anatafuta kiki.
Yule anatafuta kiki, lakini Diana amemlenga proper.
Wachana na yule. Yule ni attention seeker.
Yule achana na yeye kabisa.
Wale ni watu wanatafuta attention jamani, wachana nao. Aya, hebu endelea.
Wale ni wale wanangoja kunini kuadresiwa wabambike.
Aya, hebu endelea. Hai mayo.
Au makapunye. Acha nimuite Kapunye juu hata yeye pia amenitusi. Mm? Mm?
Lazima asome comment ya Lata Santa aliangusha jet. Kitu kidogo ashaweka macho kwa screen.
Unajua la kwa Santa nilimkoligi out wewe.
Mimi Diana Rose, wachana na mimi. Ulisema sita kuaddress is the first time, itakuwa the first and last wa kuaddress. I'm addressing you now. Hakuna kitu utafanya. You are a loser. You are a big loser. Ooh! You are a big loser. You are a big loser. You are a big loser. Ooh! Loser. Loser, loser. Ooh! Loser. Mm.
Hivi ndio nilisikia ile siku niliambiwa, sikuambiwa nichange pesa ya jikoni.
Nini umeshindwa na karembo. Mm?
Wacha kutukumbusha.
Imagine ningekuwa ninasikia double sasa saa hii kama ningechanga hapa.
Yeah. Aki.
Vile nilisikia ile siku nilichanga pesa ya jikoni nikaambiwa, oh, ni mliambiwa mchange. Mlikuwa mnajipendekeza. We sasa imagine leo ningetoka hapo tena tena niende nichangie tena Sharon tena nifanyiwe "Ooh, you are a loser, loser so kwa sababu Diana hapa si loser. Loser ni wale watu walichanga at that point. Kai Mungu wangu, ningewekelea wapi kichwa ningeweka wapi uso? We
Na Sharon anaita nani Kapunye mwenyewe ni Kapunye. Haya tusikize clip ishe basi.
haya, endelea Beauty.
Maana mkicheza Zoom atalala. Ah, mwanijua tu.
Sasa unanikujia mimi.
Usingizi yangu ni ya dakika moja.
Eh? Unaingilia mpaka watoto wa mili. Mm? Hata hauna aibu, unapelekwa kila mahali mpaka tuko watu wa tuko washajua uko na roho chafu, uko na roho mbaya. Mm. Uko watu mpaka watu wa tuko washakujua uko na roho chafu, uko na roho mbaya. Eh? Utaki watoto wa mwili, wachana na mtoto wa mwili, watoto wa mwili wapumue na wachane na Obidena asaidie hao watoto. Nitasema na nitaendelea kusema na sitanyamaza. Wachana na Obidan asaidie hao watoto. Obidan, congratulations to you. Congratulations. May you never lack.
Eh.
Mm? Wacha hata kama akiiba, wacha aibe. Kwani ni kesho? Hata kama anaiba, wacha aibe. Kwani wewe umeiba ngapi? Umeiba mangapi? Wewe unacharaza mpaka wakufi. Hata huna aibu. Hauna adabu, unacharaza mpaka wakufi. Nitakuongelelea na nitaongea. Mseme I'm ungrateful because you are not God. Hmm? Unasema ati Mungu mgani? Ati Mungu, huyo Mungu si angekuja akulipie bills. Yes, Mungu alikuja na yeye ndiye alilipa hizo bills. Isingekuwa ni Mungu, singekuwa hapa. Umesikia? Isingekuwa ni Mungu, singekuwa hapa, my friend.
Mungu ndiye alilipa hiyo bill. Wewe umekaa hapo ukimock Mungu, umekaa hapo ukimock God. Na huyo Mungu ndiye alikuumba, ndiye alikufanya ukafika mali huko. Alafu unaniita mimi mtarajia. Si wewe ndio unakaa mtarajiwa. Wacha niseme sasa. Wewe ndio unakaa mtarajiwa mwenye amejaza Maonzepik kwa mwili. Eh? Anajaza Maonzepik kwa mwili. Wewe ndio mtarajiwa, wewe ndio mtarajiwa wa kesho. Mimi bado niko na life. I'm still young. Eh? Kwanza hata nimezaa nikiwa mdogo. So usiniletee. Usiniletee, sawa? Usiniletee. Ozempic, mimi nasikia Ozempic. Ozempic. Si Ozempic, mimi nasikianga ni Ozempic. Na mimi sijaitumia hizo Ozempic. Na siwezi tumia kwa hata sitaki kukonda. Niko sawa na mwili yangu. Na ninajipenda, ndio maana siwezi enda nidungwe Maozempic. Kiwinjo. Maozempic ni dawa ya watu wa diabetes. Eh?
Hebu ngoja kidogo ni mwadress kidogo junawashwa. Huyu dem ashawahi jiangalia from her head to her waist, the way everything is gummed together. Of course you can't use Ozempic. Where is it going to settle? Itakaa kwa kifua, kwa matiti, Ana, she doesn't have no torso.
Hana toto.
I said that at daytime. Ana torso huyu. Wewe tuambia nini wewe? Hebu acha niendelee, nikianza kuongea nita.
Dawa ya watu wa diabetes ndio wanatumia Maozempic. So msiniletee. Umesikia? Msiniletee. Maozempic, oh, ati forward. Kidwaro joma fuo fuo te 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 piny kae ni to in Diana Rose gi team ni te. Alafu nasikia
Eti hapa anasema kwa Kijaluo, eti kama watu wanatafuta watu wajinga kwa hii dunia yote, mimi Diana Rose mi ndio mjinga
Na timu yako yote, gi team nete.
na timu yangu yote.
Lakini si unajua nilikuambiaga Diana atakucharaza. Kwa nini unashinda ukinilenga nikikukumbusha? Sicheki kwa uzuri, but I warned you.
Nyinyi wajinga yote.
Me I think nikisikia akikucharaza hainiingii sana kwa sababu I knew it was going to
akulipie bill.
She's right, Diana Rose.
happen
Wewe ni mjinga. She is very right.
What did you say?
She is right, Diana Rose. Wewe ni mjinga.
Unanitusi?
She is right.
for saving her life.
Nakumbuka hapa mking'ang'ana story ya simu. Mnatumia simu yenu kuwachoroza.
Nimerudi nyuma kidogo.
Uliingia box yake. I remember hiyo siku nilikuja kwa hiyo live nikapata mkidiscuss hii issue yake. And I remember JB kept insisting kinaweza kuramba.
Naingilia mpaka watoto wa
Ukasema, "No, no, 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 my heart is telling me that I should take over this case.
That is my baby. That is like my baby.
My heart." Eh? And then when people continued warning you, ukasema, "Baby,
Beauty, unaweza endelea kuzuu mama.
Tukome Diana.
that is my baby."
Yeah, sure.
Hmm? Magi na JB wakitaka kufungua live wafungue live yao huko.
Yeah, by that mnaweza co-host.
Na tutakufungulia tucheke by the way. Bado.
Mnaweza hadi co-host.
Tutakufungulia tucheke hata tuko host.
Yaora.
napelekwa kila mahali mpaka tuko watu wa tuko washajua
Haya, sikizeni.
Na Tuko alinipeleka wapi guys?
uko na roho.
Tuko alikuwa amesema nini? Mimi hata siko aware Tuko.
Sijui.
Mpaka watu wa tuko washajua uko na roho chafu, uko na roho mbaya.
I didn't even see it.
Eh? Utaki watoto wa mwili, wachana na mtoto wa mwili, watoto wa mwili wapumue. Na wachane na Obidana asaidie hao watoto.
Nimerudi nyuma kiasi but
Nitasema na nitaendelea kusema na sitanyamaza. Wachana na Obidan asaidie hao watoto. Obidan, congratulations to you. Congratulations. May you never lack. Wacha hata kama akiiba, wacha aibe. Kwani ni kesho? Hata kama anaiba, wacha aibe. Kwani wewe umeiba ngapi? Umeiba mangapi? Wewe unacharaza mpaka wakufi. Hauna aibu. Hauna adabu, unacharaza mpaka wakufi. Nitakuongelelea na nitaongea. Mseme I'm ungrateful because you are not God. Unasema ati Mungu mgani? Ati Mungu, huyo Mungu si angekuja akulipie bills.
Yes, Mungu alikuja na yeye ndiye alilipa hizo bills. Isingekuwa ni Mungu, singekuwa hapa. Umesikia? Isingekuwa ni Mungu, singekuwa hapa, my friend. So Mungu ndiye alilipa hiyo bill. Wewe umekaa hapo ukimock Mungu, umekaa hapo ukimock God. Na huyo Mungu ndiye alikuumba, ndiye alikufanya ukafika mali huko. Alafu unaniita mimi mtarajia. Si wewe ndio unakaa mtarajiwa. Wacha niseme sasa. Wewe ndio unakaa mtarajiwa mwenye amejaza Maozempic kwa mwili. Eh? Anajaza Maozempic kwa mwili. Wewe ndio mtarajiwa, wewe ndio mtarajiwa wa kesho. Mimi bado niko na life. I'm still young. Eh? Kwanza hata nimezaa nikiwa mdogo. So usinilete. Usinilete, sawa? Usinilete.
Kubakwa tena Liza tu.
Ozempic, mimi nasikia Ozempic.
Okay.
Ozempic. Si Ozempic, mimi nasikianga ni Ozempic. Na mimi sijaitumia hizo Ozempic. Na siwezi tumia cause hata sitaki kukonda. Niko sawa na mwili yangu. Na ninajipenda, ndio maana siwezi enda nidungwe Maozempic. Kiwinjo. Maozempic ni dawa ya watu wa diabetes. Ni dawa ya watu wa diabetes ndio wanatumia Maozempic. So msinilete. Umesikia? Msinilete. Maozempic, oh, watu. Forward. Kidwaro joma fuo fuo te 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 piny kaendi to in Diana Rose gi team ni te. Alafu unasikia JB anasema hiyo atani address na Sharon. Kujeni mni address na wangoja. Ni dawa tu, sio kutusi. Si ni dawa ya Ozempic. Kujeni ne JB. Kujeni na huyo Sharon mni address, mkuje hata mpaka hapa kwangu. Mkuje na yeye, anajua kwangu. Toka mali huko mkuje na yeye hadi kwangu na wangoja. Na wangoja, na wangoja hapa kwangu, na wangoja with full force. Just come. Nitawatengenezea ka strong tea na niwachemshie maji ya kuoga. Nitawachemshia maji ya kuoga wewe na huyo Sharon. Wakuje na wangoja hapa, na wangoja hapa kwa seli yangu. Na wangoja. Nitawachemshia maji ya kuoga. Nitawachemshia. Si ndio maji moto. Tena si maji nitachemsha kwa gas, maji ya stima. Nitachemsha maji ya stima, hata niko na nini, niko na njagi ya nini hapa ya kuchemsha maji. Nachemsha maji ya stima. Wakuje niwaoshe nayo. Wakuje niwaoshe nayo. Alisema nilimtusi, nimekutusi sasa. So what? Wachana na maisha ya familia yangu kabisa. Wachana na maisha ya familia yangu. Leave my family alone. Hata usiwahi pigia mamangu tena. Unampigia mwambie nini? Unampigia mwambie nini? Felix alitoka tu Unampigia kumwambia nini? Leave my family alone. Na wachane na mimi, wachanane na mimi, wachane na mimi. Wewe na timu yako JB na huyo anaitwa Swale mwenye mashavu yako imefura kama yangu.
Swale.
Swala.
Swale ashamwambia mimba ingine atoa akufe.
Daktari wa masogo.
Hiyo ni dokta anatusivu. Serious.
Doc. Doc.
Swale, are you okay? Nani atapea Swale kiti? Hebu nione ngoja.
Candidate anasema
Guys, 200, guys, 200, guys, to get the speed, guys. Guys, 200 to get the speed. Boosting club ni guys, 200.
Swale.
Mr.
B.
Boosting club inapataka tukishinda macho utaona. Kanisa. Guys, 200, guys, 200, guys, guys, get the speed, guys, get fungu speed. Guys, you only need
JB nangoja umute. Okay, thank you. I don't know.
Mambo zenu wadau, mambo zenu.
Oh, pole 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 pole.
Ozempic ni dawa ya
Swale, chukua mic. Watakuongea ama niende?
Huyu mtoto wa rapist yasemaje? Huyu mtoto wa mbakaji ako na audacity ya kuongea na mwanya wake kaka kichochoro cha Sabina Joy huyu.
Chekesha.
Seriously, aki Mungu tu ampe mimba, angekufia tu kule Masogo, tungempigia chupa za mbuyu.
Mpatie dakika 2 akanyage kwanza kibembe.
Mungemtia chupa za mkundu huko kwenye kuma yake, mtoto akitoka atoke akufe akufe na kiendaga kuma la mamake. Eti niko na mashavu kubwa na mwanya wake huo. Like seriously? Hebu tusikize recording. Eka hiyo recording.
Haya, tuendelee basi.
Hebu ni chwalo. Eka hiyo recording nivutie hasira.
Understand? Ama so Ozempic ni dawa ya diabetes. Guys, tap tap for me. Guys, tap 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 for me. Tap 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 tap, tuende nalo. Ozempic ni dawa ya diabetes yawa. Ama si hizo vitu ziko kwa Google ama kwa hapa TikTok, unaweza enda tu unatafuta unapata. Oh? Hey, Felix Manoin.
Hiyo ni makamasi navutwa hivyo. Seriously. Hey.
Ameona hizi vitu juzi, huo niweka kwa kamera ndo muone.
Mimi wacha nikunywe ginger shot.
Ew, what's that? Mbona hizi vitu sikuona mimi?
Mimi niliwaambia akiendelea kuuza sim kipindupindu haitaisha Kenya.
Yeah,
Hey.
Ona hiyo container hiyo ni ginger shot.
Chikungunya ishi.
that's disgusting.
That's a shot, that's juice.
Mtoto wa rapist anaongea na kichochoro chake kama mwana Sabina Joy. Huyu ako na audacity ya kuita yeye mwenyewe ni kapunye, tena kapunye kale kabaya kenye kana mwili.
Mm?
Kabaya kweli. Kapunye kabaya.
Hapo alipo ananuka kuma, hajaosha hata kuma yake, kuma ni chafu, ametoka kutombwa the whole night, ameshushiwa, hajatoa hata hiyo mishusho ya mwanaume mwenye amemtomba, na bado yuko hapo anatoa dress watu. Seriously, ako na audacity hii ya kuja ku address watu hapa. Mafidiria yake, umeona hiyo bra imetoka hapa mpaka kwenye shingo, mshamba wa mwisho sijaona.
Zitakupa kansa. Hizi sidiria ukimaliza siku nzima kifua kimeshikana na mgongo.
Hey.
Kansa ndi
Usa anafaa anakaa kunuka matiti huku chini huku, ukimshika hivi tu kifanya hivi matiti ananuka kuma.
ana lile rojo lile.
Hii. Alafu ako na audacity ya kuaddress watu, mtoto wa rapist. Ish, hata angekufia tu Masogo. Mlifanya makosa sana kumpeleka Aga Khan huyu. Angekufia kwa Masogo atiwe chupa za mkundu huku na huku, adungwe sindano ya maji. Akufilie mbali. Mungu wake ampe tu mimba nyingine ajaribu kutoa kufe waile akimtoa huyo mtoto. Akufe na huyo mtoto atakayemtoa kundu wake. We tuendelee na recording beauty. Ish.
Kapunye kabaya umesema.
Tena kapunye kabaya Kenya kana pesa kama laya ka CMF chip motherfucker na dai yake ya blonde.
Kafupi.
Sijui nani alimwambia nakapoa.
Basi tangu ajue hiyo style ya hizo nywele na dera. We dera ni black, uzi ni green. Nalo nalo mpaka maduka kibandani kula kibandani. Ndo amuone ino nywele yake.
Ananuka hizo simsim zake. Hiyo kumake ananuka hizo simsim. Hii kipindupindu itaisha Kenya.
Waziuza kweli hizo simsim mama amepika tu ni PR, manake hakuna siku amewahi onekana akienda kuziuza.
Hata akiuza asiuze ni shauri yake.
Beli ya nguo, ile beli ya nguo alinunuliwa hata mpaka leo hakuna. Yashajua akicharaza Diana Rose atengeneza coins. Auzi.
Hii nini?
Mimi sijaona hata handa kitabu.
Hii simsim ndio tunaitanga nini decoy. Anajaribu kufunika Sabina Joy na simsim.
Imagine.
Eh.
Hey.
Jinja so.
Akwende huko.
Nikunywe mimi hii ni ginger shot. Nataka kunywa ginger shot. Mimi nakunywa ginger shot.
Sawa, kunywa basi.
Akiushamba hawa. Hey.
Nakwambia. Hata atasema tena, ngoja usikie.
Hiyo glass nani alimwambia amejua paka kuchukua.
Ya kuona. Yeye nimemkodesha, amejaza makemikal kwa mwili. Alafu mimi ndio naniita mtarajiwa. Kati yeye na mimi nani ndio mtarajiwa? Si amejaza maozempic kwa mwili na hizo ni makemikal. Si unaona ndio imemkondesha? Hmm? Eh. Ndio hiyo nasema, nasema na ninasema na ninasema na sikuogopi madama. Sikuogopi. Kuja unicharaze na ukuje hapa kwangu na kungoja, na kungoja kuja. You are welcome.
Yes, ni mkebe ya peanut butter.
Sema ati niende nimcharaze wapi kwake? Hey, yawa.
Anataka umfungulie live umpe relevance, usimfungulie.
Hey,
Kwa nyumba asikieni.
Eh? Ukuje, ukuje.
mnajua na mkae mkijua JB ameshalala.
JB ana watch game ya Mwiti.
Ya nini? What for?
Niko kwa udaku, siko kwa game mimi, koma. Niko udaku trends na wewe. Nasikiza vizuri sana.
Nasikia hata kwa CEO, eh? Kumbe bwana yake alipokufa alichangiwa pesa mpaka pesa ya shamba na mazisho hakuwahi enda, hakuenda kuzika. Si hakuwahi enda kuzika. Si hakuwahi enda kuzika. Wewe madam, wachana na mimi.
Hey, ati madam.
Sharon huyo, Sharon Shazi rafiki yako mlikosana na yeye. Ah, mimi sikukosana na yeye, yeye ndiye alitaka tukosane. Na mimi sikukosana na yeye. Hata akikuja hapa aseme kitu chenye ilifanya tukosane, aseme. Mimi sijai kosana na huyo mwanamke. Niulizane naye nini? Niulizane nini naye? Niulizane nini naye?
Competition ya vienyeji.
Ai. Yeah, ilikuwa tu ni wivu ya fame tu. Wivu.
Angalia huo mwanya Beauty kama mkundu wa paka.
Yeah.
Mpaka pale naongea na hao watu wanaambia hao watu hii nyumba itanishinda kulipa.
Swale. Upitwa.
Kwani yeye ndiye alikuwa ananilipia rent? Kwani hawa watu hatutatambua wewe, utamtambua wewe. Amesema saa hii. Yes, wacha kwanza Felix, iko wapi simu yako ni mzoom huyu Diana Rose nisikie anasema nini?
Felix.
Iko wapi simu yako ni mzoom saa hii? Hebu.
Mbona yavuta makamasi hivyo? Eish.
Bas, Saki ananiudhi.
Felix, yo. Felix.
Ah ah.
Hello. Felix. Felix marwani okuniga watu yao. Hii jacket ni kali.
Hii ndio kitu akijua na mpenzi wa Ukoti, hiyo kochi.
Rafiki yako yuko analeta maneno huku.
Swale saki kucheka nawe na Zoom nawe.
Yeah, ni yeye.
Ah.
Yeye ndiye analeta maneno huku TikTok. Si aliona nimeenda, nime progress. Eh? Aliona nime progress, that's why aliona, yani alifeel vibaya, ako na wivu. That's why alienda
Niliona umeprogress na ulikuwa unatoa mavi kwa kuma. Mi niliona umeprogress na ulikuwa unatoa mavi kwa kuma yako takataka hii.
Sio ni progress, hatuwezi toa
Tena mavi ya mtoto marehemu.
Hiyo ndio ilikuwa progress na watoto wako walikuwa wanalala na mbuzi.
hivyo. Hiyo ndio progress.
Watoto wako wanalala na mbuzi na ng'ombe. Hiyo ndio progress nilikuwa nimeona. Yeah? Watoto wanaamka na mbuzi nini same time na ng'ombe. Hiyo ndio progress. Watoto wako wanalala na mbuzi na wewe uko hapo eti unajipepeta ati ginger shot. What kind of mother are you?
Wasikia hadi amesahau kama alikuwa anatoa mavi ya marehemu kwa kuma. Mtoto alikuwa amekufa paka mavi ya mtoto amekunya kwenye tumbo.
Hala. Ati ameprogress. Ameprogress nini na watoto wake wako wapi? If you are a person that is progressive, you live with your children. Kama umeprogress unakaa na watoto wako. Mama mwenye ameprogress anaishi na watoto, anapika, analisha watoto wake, hata kama ni sukuma wanakula pamoja. We hii progress yako inatoka wapi? Inatokea which side? Because mtu ako na progress anajilipianga mabili zake za hospitali. Wewe ulikuwa na progress ya kutoka wapi wewe? Si. Hebu endeleza hiyo recording.
Ni malaya. Sijakataa mimi ni malaya.
Wewe ni malaya. Ndio maana ulikuwa unakaa pale tukienda kukununulia kitanda, kuma yako ilikuwa already inaika.
Ai, nakwambia.
Kuma inawika, ilikuwa inataka itombwe na wale vijana wa nini, wa mbao.
Carpenter.
Walikuwa carpenters. Mpaka ikabidi nikwambie utoke wache kuning'inia carpenter.
Mpaka kichwa ya carpenter karibu ingie katikati ya miguu.
Yeah, alikuwa analalia hao macarpenters.
Na mbona mi sikuona hiyo? Nasikia watu waliongelelea hiyo kitu sana.
Alikuwa analalia macarpenters hapo mpaka nikamwambia iti Mrinad. Ilibidi nimwambie toka hapo unajifanya aje kaa vizuri.
Kuweni serious.
Ai, sasa mwambie.
Na haya, kwani ni uongo? Kwani swali unafikiria ni uongo? That's what happened. Na mkae mkijua.
Kumbe alikuwa na nyege hivyo.
Mkae mkijua bado ni ukweli nilikuwa mjinga. Mnajua wakati tulikuwa tunalipa kitanda, Sharon alikuwa anataka kutuibia. Mnajua hivyo?
Oh, ile story ya message ya ile bank.
Alisikizana na wale watu. Yes, wakajifanya ati pesa hawajapata kwa bank. Mnakumbuka?
Oh yeah, I remember.
Ama mmesahau hiyo kitu, ile mchezo? Mnajua ile mchezo ilikuwa inachezwa pale, Sharon alikuwa ndani ya hiyo mchezo guys.
Alafu haendi kwa gari, tunang'ang'ana si uende ukangojee huko.
Uliona hakuwa taka aendi kwa gari, alafu ikabidi niseme ninaleta polisi. Mnakumbuka?
Oh yeah.
Vile nileta polisi akasema eti watamwacha tu aende.
Na tulikuwa kwa think kwa TD.
Yeah.
Haya.
Hata mimi ni malaya. Mimi ni malaya tena suku nadinywa na 20 bob. Nadinywa na 20 bob. Mwenye ako na 20 bob akuja anidinye na mbao.
Hakuna 20, wewe ni wa bure.
Malaya, mimi ni malaya.
Ah, free.
Wewe hata 20 utoshi mboga, no. Wewe ni yako ni free. Utumishi kwa wote.
Guys, thank you for 101,000 likes. Thank you so much.
Sasa hii pia ni malaya.
Welcome dear.
Hakuna mtu mwenye si malaya hapa duniani wewe.
Hai we.
Inatokea.
Malaya ni wewe peke yako mwanamke.
Umeelewa?
Malaya ni ule mwanamke ambaye akumbana na wanaume different different kwa siku moja.
Umeelewa? Na sitaki kuaddress huyo Sharon. Sitaki kuaddress huyo Sharon.
Ukimwadress atakuanika, of course huwezi.
Sitaki kuaddress huyo Sharon.
Utakuwa na chai yako real.
Mimi kitu chenye nataka kuambia huyo mama, aachane na maisha yangu.
Eh,
Hata kama anasema nitamtambua, sikatai. Na mgoja, I'm waiting for her. I'm waiting for her, guys. I'm waiting for her. Hmm? I'm waiting for her. Hmm? Huyu mama anaulizana ni nini? Anaulizana nini na mimi? Eh?
Wewe ndio mama, uko na watoto wanne.
Mimi mwenyewe sijapona. Sijapona mimi hata nilishona stitches 8.
Wewe ndio mama.
Eight stitches.
Acha sikia di.
Zingine bado zimekatalia huko kwa kuma. Unasema nini? Nimeshona 8 stitches, sijapona hata wa leo. Inafaa hata nirudi hospitali.
Ai.
Bado mnanipea stress. Hmm?
si ukufe marehemu mtarajiwa, kufa.
Sawa, sawa, sawa.
Zikustrike ukufe kabisa, zifunge hiyo kinembe hizo stitches kundwa.
From Monday hakusema hizo mambo za umalaya, mbona baadaye? Ndio, hebu niulize la Kasanda, hebu akimuulize hiyo kitu. Mbona aseme kama tayari Mungu ashanibariki nisha move on, watoto wangu wanaenda shule wako sawa.
Eh, Mili uko hapa unaona comment yako?
Watoto wangu wako wanaenda shule kwa sikuwa na provide. Felix, unaharibu maji yawa.
Ndio nani?
Le.
Huwezi tumia shawa, unaharibu maji.
Ngoja uone ata confirm kama kamera inamuona. Ona.
Felix, Felix, unaharibu maji.
Jinga udem.
Wewe nadhani unaona venye hiyo mita inaenda. Hmm? Anaharibu maji na venye mita inaenda.
Lakini mpenzi wa Ochot ndio ni machokora, kazi yenye anafanya ni moderation kwa kila platform, wale hawana chochote cha
Watu tangu wajue kulipa token. JB
Sikia short guys.
kukupea.
Anaharibu maji.
Tena upige kidogo muongee.
wa,
Jebi unasema
Nasema na kina mpenzi wa Ochot wenye wanamchocha ndio machokora. Nani atalipa hiyo bill ya maji?
nakwambia watu tangu wajue kujua, watu tangu wajue kulipa token JB.
Machokora wana chochote, mita ni Yesu ndio wako nayo.
Amejua kulipa token juzi na jana, basi atupumui. Hey, na ni ya 200 token akwende zake.
hata ameweka tumbo kati. Jamani, alikuwa na barizi.
Wachane na mimi, wachane na maisha yangu. Si waliniacha, wanasema mimi sijui kusema mdaa, mimi nasema mataa. Felix, Felix yo. Felix. Aki mtoto ananitesa kwa hii nyumba walai, sidanganyi. Anaharibu maji. Anamwaga mwaga yani Nakunywa nini? Ginger shot.
Ni sawa, kunywa tu.
Niko na homa, nakunywa ginger shot. Niko na homa.
Sawa, sawa.
Yo.
Kisha
Huyo mama aachane na maisha yangu. Huyo mama aachane na maisha yangu. Mimi ni nini anaulizana? Mimi maskini. Mimi maskini anaulizana nini na mimi? Ha? What does she want? Mimi niko na pesa ngapi yake? Hmm? Meno isikuwe yellow. Si nita brush. Juu niko na homa. Niko na homa. Niko na homa. Aki, si hata kikohozi ni nini? Mapua imefungana.
ginger shots na kunywangwa mingi hivyo.
Hiyo ni dawa best sana. Ikali yo. Hiyo ni dawa best. Best of the best. Ukiwa na homa unakunywa hiyo
Hey, ah, ah.
haraka.
Haya, I think hii rekodi karibu kuisha, so ngoja kidogo.
Mapungufu yako na
Kemi, umesikia hiyo ni part 1.
Aya, acha niwazururishe.
Okay, mi hata yuko hapa maybe.
We, noma Koma koma koma, niko very present. Mambo ni mengi.
Hey. Yaani Sharon kuna
Swale,
Umeona vile tumenyoroshwa?
Swale, kwani uko na mashavu? Hebu nikuone kuja kwa screen.
Twalea na mashavu na kitambi koma.
niko na mashavu kushinda hiyo kumaana.
In short, amesema Swaleni lookalike wake.
Eh?
Ah.
Hey, yo.
Si amesema
Mimi siwezi zaliwa na rapist kama babake. Anikome.
Wacha nikuwekea recording. Wacha
Okay, sasa acha nisongeze mbele. Recording ataeka ni ile ya Diana Rose kusema anatafuta ule dem ampatie 10K, but ina take long, so acha ni forward.
Ah.
nishaipiga mama. Ha?
Okay, iliishia hapo.
Alafu Beauty, hiyo nyimbo ya kidudu mtu ambayo waeka, unajua inamwimba yeye, hata ajui maana yake, unajua inamwimba yeye kwa sababu yeye ndo alikuja kusaidiwa.
Yeah. Eh, hata nilishangaa mimi nikafikiria kwani huyu hajui kama anajiaddress.
Anajiaddress, ulikuja kwa huzuni tukakupa una kuona wamana kumbeni unge.
Yeah, by the way.
Waswahili wanamuona kaa Zuzu.
Aya.
Sasa sisi twamuona Zuzu tangu ni Beauty, si unaielewa nyimbo?
Eh.
Yeye ndo kidudu mtu mwenye alikuwa kwa kizunguka platform hii, mbona kwa dress magazeti walipomwanika babake rapist? Mbona kwenda tulimwambia adili na hiyo kesi, mbona ako hapo ni Diana Rose, ako hapo Swale ako na mashavu, ako hapo ni JB, akwende huko. Wewe ndio ulikuja kwa huzuni ukasaidiwa. Hiyo nyimbo kidudu mtu yenye unaeka, waambie wakwambie meaning ya hiyo nyimbo kidudu mtu inamaanisha nini. Sasa katika hapa wewe ndio kidudu mtu, manake wewe ndio ulikuja ukasaidiwa hapa. Ulikuja kwa huzuni na familia yako, mlikuwa mko na shida, mkasaidiwa, mamako akanunuliwa mafuta ya uto sijui nini vaa nini apike mandazi. Sasa wewe ndio unaimba hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo unajiimba, Sharon. If you don't know the meaning of that song, waambie Waswahili wakae vizuri, wakuambie maana hiyo nyimbo. Stop singing, wacha kujiimbia mwenyewe. Unaona hapo umefanya la maana. Haya ka Beauty.
Uko na life wewe? What life you have?
Pole fashionista.
Anasema nilipiga mamangu.
JB tutafix hizi comments later.
Nishaipiga mama.
Ya kesho before niingie live nitafanya hivyo yeah.
Nishaipiga mama. Ha? Na mbona anasema nishaipiga mama? Ha?
Ati labda mamake.
Ati labda nishaipiga mamake. Felix anasema labda nishaipiga mamake. Twende nalo.
Acha nisongeze mbele tena.
Na huyo Felix ni mwenye alilipiwaga fee na nani na sister yako Nelly.
Akaanza kusema ati mimi nimeanza, in fact nikiwa nyumbani, kwani nilikuwa natusi Diana Rose nikiwa home.
I don't know.
Hiyo nikiwa home ndio mama alimpigia nikitaka kumwomba msamaha. Hiyo kitu alafu nikaambia mama kama hataki kusikia wacha tufanye nini? Tudelete namba yake na usiwahi mpigia tena.
She keeps on taking us back there.
For what?
Yenye tuko ingine hapa. Mesha tap tap for me guys, tap tap.
Haongei na mamake.
Tap tap.
Nimesongeza mbele hapo kwa recording.
Alipiga mamake, alikuwa anataka mamake auze vitu vya mpe pesa.
Sasa guys msikieni jamani, eh? Anasema alijuaje nilipiga mamangu? Nani alimwambia nilipiga mamangu? Si unaona huyu mama ni muongo. Huyu mama ni muongo. Alijuaje nilipiga mamangu? Na nani alimwambia nilipiga mamangu? Mamangu ndiye alimwambia, si alete kama mamangu ndiye alimwambia nilimpiga, ndio vitu gani? Vitu gani yenye tuko nayo? Ni vitu gani zenye tuko nazo? Hebu mniambie. Mniambie vizuri ni vitu gani yenye tuko nayo. Alafu mimi nipige mamangu hao, nianze aje kupiga mamangu kwa hizo vitu za ujinga? Nianzaje kupiga mamangu kwa hizo vitu za ujinga?
Nyota ya nani wewe? Utakuwa na nyota ya nani wewe? Utakuwa nyota ya nani wewe? Wewe utakuwa nyota ya nani mtarajiwa?
Mnasikia akisema, mnasikia venye anasema mimi ni mkufi mtarajiwa. Mnasikia akisema venye mimi ni mkufi mtarajiwa, inamaanisha huyu mama anataka aniue mimi.
Aya.
Na wacha nikwambie, sitakufa, nitaishi.
Na utashuhudia nikiishi. Wenye unasema mimi ni mkufi tarajiwa. Nitaishi na nitaishi. Guys, hiyo recordings ni refu. Kuna ingine hapa. Mmeshasikia hiyo na muende kwa Shooting Star amepost. Muende msikie recording yote. Hii kuna ingine hapa.
Ah, hii part, sorry, part one ilikuwa more of playing the recordings. Hold on a minute.
Kufa nitalea watoto wangu. Hmm? Nitalea watoto wangu.
Acha tuanze hapo.
Don't let life expenses hold you back.
Hii ni kelele hii jamani.
Handle life necessities with ease.
Ambia tangu apate TV Sharon. Ai,
Hmm? Niko na pingu ya.
Ulikuja kwa huzuni tukakupokea.
Hey, kidudu mtu niko na pingu ni address sasa. Address me now. Address me niko na pingu. Ibugo akituwa mato. Nimeshikwa. Niko polisi sahi.
the mockery.
Imefika siku yako ya kusimuliwa maisha yako ya nyuma yalipoanzia.
Wa? Niko na pingu. Guys, niko na pingu. Yako yanakushinda ni hodari tu kusema ya watu. Hizo ni sifa mbaya
Utu wewe kuliko kitu.
Kutoishi na watu, roho yako chafu safisha kutu. Sawa, mwenye atanicall naleta namba. Luza, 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 luza. Hello. Niko na pingu. Sawa, nitapost.
Ulikuja kwa huzuni tukakupokea, tukakuona
Nitapost. Nitapost wenye watanipigia. Kwanza walinitisha siku ya kwanza. Sasa hawatanitisha, hawatanitisha sahi.
ya kusimuliwa maisha yako ya nyuma yalipoanzia.
Acha usutwe sutwe hujakoma wewe kidudu mtu. Yako yanakushinda ni hodari tu kusema ya watu. Hizo ni sifa mbaya
Utu wewe kuliko kitu.
Kutoishi na watu, roho yako chafu safisha kutu. Safisha matako. Niko kwa cell guys, mkuje mnitoe. Niko kwa cell guys. Guys, niko kwa cell guys, mkuje mnitoe. Si anani address sahi cause alisema atani address nikiwa kwa cell. Niko kwa cell. Akuje anitoe. Kujeni mnitoe guys. Kujeni mnitoe please, nawaomba. Ne, angitedi kine simu. Angitedi kine simu woi bibera bebe. Hmm? Niko kwa cell. Kujeni mnitoe guys, niko kwa cell walai. Na huyu mama amenishika, hmm? Na huyu mama amenishika na sina yani hata sijamtusi guys. Imagine sijamtusi. Hmm? Na ananishikia nini? Atanilelea watoto akishanishika. Atanilelea watoto. Akishanishika atanilelea watoto wangu. Guys, mimi niko na watoto wanne. Diana Rose, wacha nipumue. Wachana na mimi nilee watoto wangu. Leave my family alone. Eh? Wewe mama, wachana na mimi nipumue jamani. Wachana na mimi. Amenitusi vibaya. Anika mama, anika. Mimi ananitusi, ananiulizia nini? Anaulizana mimi, ananiuliza nini? Ananiuliza nini? Eh? I'm a single mother of four. Unaulizana na mimi nini? Hmm? Wachana na mimi, wacha kunipea pressure. Wacha kunipea pia pressure. Nataka kulea watoto wangu nataka kulea watoto wangu na amani. Hmm? Leta namba tuchange za kutoka namba.
Namba yangu iko kwa bio. Mnichangie. Ni ndio hii niko na pingu guys, niko na pingu. Niko na pingu, niko naye.
Yani hatajielewi. Hao watu wenye wanamsikiza pia ni wapumbavu, like she cannot even explain herself, kama mtoto mdogo vile. Yani haeleweki maneno yake hata yato.
Manake hakuadresiwa, waelewa?
Yes, leta namba ya OCS.
Because ana basis ya hii argument, hakuna mtu amemwadress, hakuna mtu amemtukana. Yeye beba stori za kitambo, ndio maana yoshindwa kujiexpress, manake flow.
Yataka ashikwe apatiwe sympathy ya kuchangiwa hapa TikTok apate pesa.
Aha. Hujasikia vile ameambiwa atiweka namba tuchange za kutoka cell, akaanza kucheka cheka, yani ndo lugha iwataka.
Na hao wenye wanamsikiza kina mpenzi wa Uchoti, si akili zao ni kama zake tu, ziko matakoni. Anamwambia Dana akaoshe matako, yeye matako yake ni masafi hapo alipo. Ilo dera lenye amevaa saizi hapo yuanuka mkundu, yuanuka au simsim anaupika. Yuanuka vibaya hapo. Ako hapo mwenyewe ana address watu. Huyu hata mswaki si ajabu apigi. Huyu anakaa yule mwanamke mchafu, very dirty woman. Very dirty from the look, yani ukimwangalia tunajua huyu huyu hata kuma anyoi huyu.
Yaani hiyo
Na yuatombwa hivyo hivyo. Huyu ni yule mtu anaweza tombwa alale na mshusho hivyo hivyo siku mzima na ashinde nao na asioge hata asubuhi, ashinde nao the whole day.
Usisahau anaendaga Sabina Joy.
Huyu. Na huko sababu najua anapitia mishusho tofauti tofauti. Walevi, wenye kunywa chang'aa, wenye kunywa whisky, wenye kunywa bia, wote wanamshushia yeye mbwa yeye. Ako hapo anatupigia makelele. Aende mwanzo akaje ajifundishe kuosha kuma yake kwanza ndo aje address watu takataka hii.
JB najua wazunguka na gwanda mpya, kwa semaje huko nje?
Amesema mnafanana.
Na nani?
Sharon amesema mnafanana na Swale.
Yaani ako obsessed na ameona tunafanana.
Anakutaka.
JB niko.
You're one of the available men kwa TikTok sahi.
Atanipata mimi. Ako Ulaya.
Yaani beauty mashavu yana
Ako Ulaya Diana Rose. Ako Amerika ama Europe.
Hey. Ako hapa hii Amerika ya nini ya? Amerika
Huko mimi si
ya hapo kwa kona.
Sabina Joy. Aniwezi. I'm expensive.
Hiyo tushajua.
Iko karibu kuisha, gechini imalizie, mkono wangu imechoka.
Sitaki kuona huyu mwanamke.
Wewe
Nimechoka.
leta namba tupeane hawa watu.
Pole. Inaisha tu saa hii.
Sisi ndio OCS hapa. Eh?
Ati huo ndio OCS.
OCS ako hapa anasema namba yake, mchange kwa hiyo namba, mnitoe. Tuko na OCS hapa.
Ngoja mtamuona OCS.
Felix ndio huyo anaitwa OCS Felix. OCS Felix tuko naye hapa. Atachanga guys, atachanga. Huyo mama achane na maisha yangu. Achane na maisha yangu kabisa. Au achane na, hebu tuone yeye. Ndio ule anapika. Ndio ule.
Vitu zimejaa mpaka jikoni.
Felix ni
Hiyo ni sofa set iko paka jikoni.
Sofa iko jikoni kujaa.
Osieswatemu.
We.
YT mambo, YT mimi si YT. Station karibu na wewe ni gani? Station iko karibu na mimi, nitakuambia. Jamani, mnataka kuja kuniona? Felix ako single. Felix uko single? Eh? Uko single?
Ngoja usikie kile atasema utashangaa.
Woi, woi, mtoto wetu ameharibika guys. Black Forest. Wachana na huyu. Wachana na huyu ashaharibika. Amesema don't do, he don't do women. Sikia venye anaongea.
uongo.
Hata anakaa tu.
Sijamuona, umemuona wapi?
Oh, kwa hiyo ni gay.
Umeona sura yake wapi?
Unaona amemwonyesha mwili.
Amesema hapo kwa sani.
Ala,
Oh, utabidi tumpatie mwitia kumule matako vizuri.
Mtoto wetu ameharibika.
Felix na jinsi imeparara.
Achane na maisha yangu kabisa.
Ngoja.
Au achane na, hebu tuone yeye. Ndio ule anapika.
Umeona hiyo jazz ni ya zamani?
Jaza ama jeans wewe bro.
Ndio ule.
Na hiyo jazz namba 6 amevaa.
nakaa kunuka jasho.
Felix hapo nyuma, you don't do women.
Jamani.
Nataka kuona kweli. Guy, ameweka kala zote kwa kitchen, green, blue.
Nakaa ametoa sura.
Ai,
Wewe uone hiyo sofa set imesongea kwa kitchen.
Felix, ndo anaharibu maji. Oh.
Felix ni kidogo tuende ni wapi? Suseme hata hi. Na BK what hi. YT mambo, YT mimi si YT. Station karibu na wewe ni gani? Station iko karibu na mimi nitakuambia. Jamani, unataka kuja kuniona? Felix ako single. Felix uko single? Eh? Uko single? Eh? Woi, woi, mtoto wetu ameharibika guys. Black Forest. Wachana na huyu. Wachana na huyu ashaharibika. Amesema don't do, he don't do women. Sikia venye anaongea. Hmm? Kuna station ya Woo! Mimi ni yatima. Black Forest anasema yeye ni yatima. So unaweza mdate, sio? Eh?
Go far far kuisha. Wamebakia kidogo.
Sina kuongelesha. Yana huko diti nyiero. Sharon focus. Nimefocus juu niko jela, niko cell, hot air police station. Yeah, tuko hot. Kwanza hata nataka kukula chapati.
And yours truly on.
Felix wetu anapika chapo. Hmm? Felix wetu anapika chapo. Focus na pingu. Ndio hii pingu yangu guys. Nishashikwa, niko na pingu. Ani address sasa, niko na pingu. Mwenye anakupeleka hapo wamshike.
I think the better part is just her doing the mockery and stuff, and then that's it.
Wewe nitakwambia. Nitakwambia usiseme police station gani iko karibu. Yeah, siwezi sema mom. I can't say.
Utashikwa bado hata usiposema.
Siwezi. Siwezi sema. Leader captain ama wewe pia umetumwa hapo. Guys, niko na pingu.
Yeah.
Niweke nyimbo gani? Niweke wimbo gani? Wewe ni sister. No. Sijui, sikia na ngoa lipstick.
JB, nasikia ni kama mtu ananiita ama
Hapana, hakuna mtu amekuita. Nilikuwa nataka kuambia Swale wafungulie masogo.
Masogo. Yeah, guys, nimemaliza hata recording inaenda kuisha, so that's it.
Aki.
There's nothing more.
That was for Kemi mwenye alimiss and those other people. Kuna watu wengi walimiss hiyo recording, hiyo mcharazo. Sa mmesikia, si kila umbwa yenye inabweka unafaa kupea mfupa ikule. Haya, guys, hii ni umbwa,
Ai, JB sasa. Nini? Ati?
hii si ni umbwa yenye inabweka. Yaani si kila umbwa inabweka inafaa kupewa chakula.
Exactly. Huyu ni kumtoa vile ule mwanaume mmoja mwingine alitolewa tu hapo mtandaoni. Hiyo tu. Hiyo tu.
Sawa babe.
Huyu ukideal naye ni permanent dealing, sio nini.
Yeah.
Yani so that you don't get to see her face totally again. Aya,
Haki, acha nilale, it's late already. Very late.
guys.
I love you people. We meet tomorrow.
Aya, tuonaneni kesho.
Okay, bye. Fungua maso.
Kama ni kwenda masoko.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.